Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.
Na ndio maana ukatili upo na unaendelea, na mtu hashtuki wala haguswi. Ndio hivyo.
Lakini samahani sister, mimi ninaona kwamba hawa ambao wanaenda kanisani na kuwa na mikutano kichwani, watu wengi ambao tupo kwenye hii jamii, yani ni jamii ambayo imezungukwa na kila aina ya ukatili, uchungu.
Mm.
Kwa mwingine anaona sehemu sahihi ya kuenda kutulia na kupumzika nafsi yake ni kanisani, japo katika kuutafuta ule utulivu kanisani hawezi kuupata. Kwa hiyo anajikuta badala ya kutulia na kufuata kilichokuwa kimempeleka asikilize hata neno la Mungu linasema nini, katika ule msongo wa mawazo anajikuta ameshaingia kule, lakini yeye anahisi kanisani ni sehemu salama, ngoja niende kanisani, pengine nikitoka nitatoka nimepona. Nakumbuka kuna mama mmoja jirani kule kijijini kwetu, yeye alikuwa anapigwa na mume wake kila siku, yaani anawaza tu Jumapili ni lini itafika aende kanisani tena, sio tu aende kanisani, aende ashinde huko mpaka ile baraka ya sakramenti kuu. Akirudi anahisi yani kama vile ameenda kutua vitu vyake vyote. Lakini ukienda unaweza ukamkuta yuko kwenye msongo wa mawazo, pengine anaongea na Mungu wake. Lakini kuna wengine kweli hawaendi kwa ajili ya kupata ile amani, ila tu wanaenda kwa sababu pengine yeye ni mzee wa kanisa, ni mwenyekiti wa jumuiya, asipoenda kanisani jumuiya itamchukuliaje?
Mm. Mm.
Watu wanaomzunguka watamchukuliaje? Kwa hiyo anaona ngoja niende, fulani akiniona, fulani ataniona, nilikuwa kanisani, lakini nia yake haiko sambamba na kile kilichoenda pale. Kwa hiyo unajikuta anaingia kwenye mawazo, lakini nia yake ni kuwafurahisha wengine.
Mm.
Swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza, unafikiri nini ambacho kinahitajika katika jamii ili kusaidia hii jamii ambayo inakuwa hasa kwa kizazi hiki?
Mm-hmm. Asante dada Rejena. Nilikuwa tu nafikiri kwamba kwanza kabisa at least niseme tu nafuu kidogo ya huyu ambaye hata anapata wazo la kwenda kanisani ni nafuu, yani tuseme tu ni afadhali tu aende, hata kama atakwenda na atakwenda tu kufanya mikutano yake kwenye ubongo wake, ni bora akaenda kuliko asiende kabisa. Maanake asipoenda kabisa nayo ni hatari zaidi, kwa sababu inawezekana padri au huyo mchungaji wake akaongea kaneno japo kamoja kakaweza kumgusa, alafu labda kwa kile alichokuwa anakifanya akaona kumbe hapa nakosea, kuliko kutokwenda kabisa, kwa sababu asipokwenda kabisa manake anahalalisha uovu wote na anaona ndio mtindo wa maisha, niendelee hivi hivi. Lakini kumbe anapokwenda inasaidia kuona kumbe pale Faza amesema pale kweli ni mimi amenigusa, na neema ya Mungu pia itakuwepo kwa ile baraka. Ni kitu kikubwa sana. Anaweza kaona basi hapa nimepata na mimi walau kakitu kakwenda kuanzia kupambana nako. Ni kitu kizuri sana. Sasa nini kifanyike kwenye jamii? Mimi ningesema, mimi siku zote ninasema hivi kwamba jamani, unachokipanda leo tegemea ndicho utakachokivuna kesho. Kwa hiyo ukipanda ukatili wa kutisha katika watoto wako au wale unaowalea au wale ambao wewe wamewekwa, manake ni mwalimu, ni wanafunzi wako, ukapanda ule ukatili, utautegemea, ni lazima utakuja utatoka siku moja. Kwa sababu moyo wa binadamu kwa kawaida haukuumbwa kukumbatia mateso, kukumbatia matatizo, kukumbatia shida, kukumbatia uchungu. Ndio maana mambo haya yanapotokea tu watu wanalalamika. Tunalalamika kwa sababu sio asili yetu. Asili yetu tumeumbwa kupenda na kupendwa. Mungu ni upendo, hivyo kwamba ametuumba tupendane. Mtu aishi katika amani, mtu aishi katika utulivu, mtu aishi maisha ambayo anaona, yani anasikia usalama wake wa ndani kuanzia akiwa mtoto mdogo. Lakini kama tutawalea, yani tukikosea, tunapokosea na kuendelea kukosea kwenye malezi, tutegemee mambo mabaya na yataongezeka, kwa sababu ndiyo yanayopandwa. Mtoto anaonyeshwa ukatili kuanzia kwenye vita, anafunguliwa video za vita. Mtoto anapewa simu, anachokiangalia kwenye simu ni vita, watu wanapigwa mabomu, anaona jinsi watu wanavyouawa. Mtu anampiga mwenzake risasi, mtoto anaangalia. Na mtoto hajui kutofautisha kati ya uongo na ukweli, hata kama ni movie.
Hawezi kutofautisha kati ya uongo na ukweli, vyote anaviona ni ukweli. Na wakati mwingine unakuta wale wanao kama hata kama wanacheza, wanapompiga mtu mwingine kwa risasi au kwa nini, wanafurahi kabisa kwamba wameshinda. Ni kitu ambacho kinamvutia mtoto na aha, kumbe nikimpiga mwingine, nikimshuti mwingine, kwangu ni furaha. Anafanya Na anaona ndio mtindo mzuri sana wa maisha huo. Wenzetu huko Ulaya watoto wao wamefanya vitu ambavyo wameua wazazi wao. Katoto kamoja kalimwambia baba yake, kana miaka 4. Wenzetu wanakaa na silaha ndani, wana bunduki ndani, anaweka na anajua baba ameweka wapi. Kwa hiyo anamwambia daddy, hands up. Si ameona kwenye vita, wameangalia video.
Yes.
Daddy hands up. Baba anapaswa ainue mikono juu na apige magoti ya asalenda. Baba akafikiri mtoto anamtania. Hands up daddy. Anasema ah, no baby. Hands up.
We.
Daddy I'll shoot you. Hands up. Dakika 2 piu, kaua. Ameshuti, amemuua baba yake. Sasa unaenda kumfunga mtoto wa miaka 4. Makosa ya nani hapo tuseme? Makosa ya nani?
Makosa ya mzazi.
Makosa ya mzazi na ya jamii nzima, sio tu ya mzazi, makosa ya mzazi na ya jamii nzima. Kitendo cha kuruhusu watu mnakaa na silaha ovyo ovyo, zipo tu. Alafu uzembe, silaha unajua ni kitu cha kuondoa maisha ya mtu. Inawekwa pale, mtoto anaangalia, mtoto anajifunza. Ni kama tunavyoonyesha watoto simu.
Yes.
Mtoto mdogo anakuja, baba akimpokea baba, cha kwanza ni amepokea simu yake. Anaanza anachokiangalia kule ni nini? Kama sio uchafu wa masuala mazima ya mangono wanayoonyesha kwenye masimu hayo, wataangalia mauaji, ataangalia mambo ya ushoga, yapo yanaonyeshwa huko. Baada ya mtoto kukua, yani wala hata asubiri, anaanza kufanya mazoezi akiwa shuleni, anaanza kuwafanyia wenzake hivi, unakuta jamii inadidimia. Maadili yanapoporomoka na hata na mauaji yanaongezeka, kwa sababu mtu haoni tena, kwa nini nisifanye hivi? Kwa nini nisiue? Yani haoni. Kwa unashangaa mama mkatili, mama mwanamke ni mtu ambaye ameumbwa kutunza uhai, kutunza maisha. Lakini kama anafikia uwezo wa kutoa mtoto wake na kumtupa chooni, na mwingine mtoto ni mkubwa kabisa, nimeona nyingi, mtoto mkubwa, mtoto mzuri anafukiwa, yani mtoto hajafa anafukiwa, mbwa anakwenda kufukua, bado anapumua. Ukatili kama huo, huyu mtoto akija kukua mtu mzima, unategemea anakuwa wa mtindo gani?
Ana chuki.
Kwa hiyo ukatili unaotendeka katika malezi ndio unaoharibu jamii, ndio unaopelekea watu kuuana ovyo. Cha kufanya ni wazazi, walezi wote kubadilika. Watu wazima wabadilike, wakijua kwamba wanachokipanda leo ama kitarudi kwao wenyewe. Maana wanawezekana kabisa mtoto akamua mzazi wake. Tumesikia mara nyingi hata huko Mbeya tunasikia mtoto amempiga mama yake mpaka amekufa, kisa anamtuhumu mama yake ni mchawi. Sasa kama mama yako ni mchawi, kwa nini asikuue wewe ukiwa mdogo? Kwa nini asikuloge, asianze na wewe kukuua? Leo mtoto anakuwa anasema mamangu ni mchawi, anawasha moto, piga, anamtupa mamake kwenye moto. Mama anakazana kutoka, anamchukua, anamrudisha. Ni ukatili uliokithiri. Unajiuliza huyu mtoto alilelewaje mpaka amefikia hatua ya kufanya kitu kama hicho? Amelelewaje? Je, ndani yake dhamiri imekufa? Labda siku moja pia tuongelee swala zima la kifo cha dhamiri. Mtu anaweza akawa anatembea lakini dhamiri imekufa, na akisha kufa dhamiri kila kitu kwake ni halali. Na kifo cha dhamiri kinaanzia hapo hapo kwa ukatili, kinaanzia hapo. Kwa hiyo tuangalie jamani, mauaji ya kutisha yanayoendelea Tanzania, tuangalie swala zima la malezi. Tuna mahali ambapo tumekosea, niseme tumekosea wote tu, kwa sababu mtoto mpaka anakuwa mtu mzima halelewi na mtu mmoja. Anatoka kwa mzazi, anaingia shuleni, ataingia chuoni, au hata kama hataingia huko kwenye chuo na nini, lakini pia ana majirani, ana marafiki. Kuna watu ambao wanamuona huyu mtoto mwendo wake. Tukisema shauri yake sio mtoto wangu, atakuhusu siku moja, atakukaba siku moja. Kwa hiyo kila mtu ahusike katika malezi maadilifu. Niseme malezi maadilifu kwa sababu kuna malezi mengine pia sio maadilifu, kwa sababu tunalea mtoto kama unalea sijui ng'ombe, sijui unalea hata ng'ombe unamheshimu, lakini unamlea kama kambwa tu ambako hakana maana kwako baadaye. Mtoto katapigwa, katoto kanakaa uchi, katoto akavalishwi, kanapigwa, kanasukumwa huko, katoto kanajisaidia, kanaachwa tu. Sasa anakuwa Gani huyu? Baadaye anakuwa nani kwa mfano? Kwa hiyo malezi yanatengeneza jamii. Jamii inapokuwa mbovu, malezi yanahusika. Jamii inapokuwa katili, malezi yanahusika, pamoja na kumwacha Mungu. Watu wamemwacha Mungu, watu wametengana na Mungu, wanajiita wana dini, lakini ndani yao wameshatengana na Mungu, na ndio maana wanafanya uovu na hawashtuki tena, hawaguswi tena, wameshakufa dhamiri zao. Kwa hiyo tuangalie swala zima la malezi na kila mtu ahusike. Ukiona ukatili unafanywa na mtoto huwezi kumsaidia, toa ripoti. Tuna serikali, tuna vyombo vya sheria. Serikali itamsaidia huyu mtoto mkatili. Wana sehemu zao wanawekwa, wanalelewa, wanafundishwa na kupewa mwongozo wa maisha. Kwa hiyo niseme tu kwa kipindi chetu hiki cha leo cha Sauti ya Dada Wadogo, kwa kweli tunasisitiza sana ili kupunguza, kama sio kuondoa kabisa, lakini wala kupunguza ukatili unaotendeka sasa hivi. Mfumo wa malezi ubadilishwe. Watu wajue kumlea huyu binadamu, wakimtazama kama mtu mzima fulani wa baadaye atakuwa nani. Nawashukuru sana kwa kutusikiliza. Nafikiri kwa leo tuishie hapo, tutaendelea na kipindi kingine cha Sauti ya Dada Wadogo siku nyingine. Asanteni sana.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
E Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetuumba kwa mfano na sura yako, umetupenda, umetukomboa na umetualika tuishi katika dunia hii kwa muda ili turudi kwako. Tunakuomba utusaidie tuweze kutimiza wajibu wetu wa malezi kikamilifu, ili tuwatengeneze pia watu wengine watakaokuja kukupendeza wewe uliyewaumba, wakiishi kwa furaha na amani pamoja na jamii nyingine yote inayowazunguka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.